Timu ya makatibu wakuu kutoka wizara sita ambazo ni wadau wa hifadhi ya Ngorongoro imezuru kwenye eneo hilo kwa lengo la kufanya mazungumzo na wafugaji, menejimenti pamoja na timu iliyoundwa na Wizara ya Maliasili na Utalii kwa ajili ya kupitia muundo wa kuboresha mfumo wa maisha ya watu na uhifadhi ndani ya eneo hilo. Ramadhani Mvungi anatueleza zaidi.
Profesa Adolf Mkenda, katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, anasema kukutana kwao na wadau hao kumewapa uelewa zaidi juu ya mambo mbalimbali yahusuyo ustawi wa jamii inayoishi Ngorongoro pamoja na shughuli za uhifadhi na utalii.
Eneo hili lina changamoto zake kiasili. Swala la maji kwa mfano, sio kosa la hifadhi, sio kosa la wafugaji, ni mazingira yenyewe yalivyo, ni kwamba kuna changamoto ya maji. Sasa pia tumekuwa na katibu mkuu maji Profesa Kitila Mkumbo, naye amelisikia jambo hili, na lengo letu kubwa ilikuwa ni kwamba viongozi wakubwa wa utendaji wa wizara wasikie jambo hili wenyewe kutoka kwa wahusika wenyewe. Lakini pia kuna changamoto ya kimawasiliano, mawasiliano kwa maana ya mitandao ya simu na vitu kama hivyo, lakini tunaamini kwamba wenzetu wa Wizara ya Mawasiliano wamelibeba hili, kwa sababu tunachoamini ni kwamba inapotokea changamoto, wafugaji hawa nao wawe na uwezo wa kufanya mawasiliano ya haraka ya namna gani ya kutatua changamoto hizi.
Sasa kuwaweka watu na jamii ndani ya hifadhi kunaleta fursa na kunaleta changamoto zake. Kwa sisi tulikuja hapa kuzisikiliza zile changamoto na kuangalia namna bora zaidi ya kuzitatua. Tumeongea na baraza la wafugaji kwa kirefu sana, tumewasikiliza sana na tuliwaeleza sisi tumekuja hapa kusikiliza, alafu tutarudi, tutatafakari na tutafikiria hatua gani ya kuzichukua. Lakini kwa kifupi, hata kabla ujio wa makatibu wakuu hawa, Wizara ya Maliasili na Utalii imeunda kikosi kazi cha wataalamu kutoka sehemu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mtaalamu kutoka chuo kikuu ambaye yeye ni mwanafamilia wa hizi jamii zinazoishi humu ndani ya hifadhi. Wanapitia mkakati wa kugawa maeneo ndani ya Ngorongoro, namna ya kutumia ardhi vizuri, namna ya kupanga maisha ya jamii iliyoko humu ndani, namna ya kuendeleza shughuli za hifadhi.
Baadhi ya masuala yaliyojitokeza kwenye mazungumzo hayo ni changamoto ya huduma za kijamii kwa wafugaji, hususan maji na ukosefu wa malisho.
Kiukweli hakuna ahadi yoyote iliyotolewa kwa ujio wao leo, kwa sababu wamekuja wamesikiliza, lakini tunawashukuru sana, wamekuwa wasikivu, wametumia muda mrefu kuwasikiliza wananchi. Ni mategemeo, tuna mategemeo makubwa sana kwamba hata kama sio matatizo yote ambayo tumesema atapata matatizo, kwa sababu hata Roma haijajengwa kwa siku moja, lakini muonekano imetupa matumaini makubwa kwamba huenda changamoto nyingi sana zikaja zikapata utatuzi.
Kwa historia, hifadhi ya Ngorongoro ilikuwa ni sehemu ya hifadhi ya Serengeti kabla ya mwaka 1959 wafugaji kuhamishiwa ndani ya bonde la Ngorongoro na hivyo kulifanya eneo hilo kuwa la kipekee kwa shughuli za maisha mseto baina ya binadamu na wanyamapori. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.